Gadiel Michael, mmoja kati ya mabeki bora sana kutoka ndani ya kikosi cha Yanga, na mabosi wa Yanga walikuwa wakifanya mazungumzo na Gadiel Michael kwa ajili ya kuweza kumwongezea mkataba ili kuweza kubaki ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu mkataba wake tayari ulikwisha kumalizika na klabu hiyo ya Jangwani. Jiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi kwa kusubscribe, na baada ya hapo popote pale ambapo utakuwepo basi zitakufikia na ubaki na sisi kwa sababu huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Sasa hatimaye wamefanikiwa kuweza kumsainisha mkataba mpya ama kuweza kupata mkataba mpya na moja kati ya mabeki bora sana kutoka kwenye kikosi cha Yanga, namzungumzia Gadiel Michael ambaye mkataba wake na klabu ya Yanga ulikuwa umekwisha kumalizika baada ya msimu kumalizika. Baada ya hapo Gadiel Michael aliwahi kuzungumza na kusema kwamba bado alikuwa hajafanya mazungumzo na mabosi ama na viongozi wa klabu ya Yanga, lakini pia hata meneja wake alikuwa akimwambia asubiri kwanza wasionane na mabosi wa Yanga kwa sababu atawazidi nguvu ama watamzidi nguvu. Lakini baadaye nafikiri mambo yalikwenda vizuri na mazungumzo yamefanyika ama yamekamilika. Hatimaye Gadiel Michael ameweza kufanikisha ama ameweza kufanikiwa kuweza kumbakisha ndani ya klabu hiyo. Mabosi wapya wa Yanga wamefanikisha mipango ya kuweza kumwongezea mkataba wa miaka 3 beki wao Gadiel Michael ambaye alikuwa kiduchu aweze kuondoka na kwenda kusaini ndani ya watani wa jadi, nazungumzia Simba Sports Club. Dau ambalo alikuwa akilitaka Gadiel Michael ilikuwa ni shilingi milioni 60 za Kitanzania ili aweze kusaini mkataba wake mpya au kuendelea kutumikia ndani ya klabu ya Yanga. Sasa dau ambalo limewekwa mezani na beki huyo alitakiwa kuweza kusaini ni shilingi milioni 40 na mshahara wa milioni 3 ndani ya klabu ya Yanga. Na habari za uhakika zinasema kuwa kwamba beki huyo wamefikia mwafaka ama makubaliano na viongozi wa timu hiyo na wamemhakikishia mambo mazuri yatakuja, hivyo akae kwa kusubiri ili kuweza kushuhudia baraka hizo ama neema ambazo zitakuwa zikimshukia. Mmoja wa viongozi wa Yanga Frederick Mwakalebela, licha ya kutoweka wazi, lakini amesisitiza kwamba kila kitu freshi, wana Yanga watulie, wanasuka chama la maana kwa sasa. Gadiel ni miongoni mwa wachezaji wenye umri ambao bado wanaruhusu kuendelea kufanya makubwa ama kuendelea kufanya vizuri ndani ya klabu ya Yanga, na ni moja kati ya mabeki bora sana ambao kwa mimi binafsi namuona mbali sana endapo ataendelea kujituma na kuongeza kiwango zaidi, na ni moja kati ya beki ambaye alifanya vizuri sana kwenye msimu uliomalizika ama msimu uliopita. Sasa habari ambazo zipo zinasema kwamba Simba walijaribu kutaka kumsaini ama kuweza kumpata beki huyo, lakini inaonekana kabisa kwamba sasa Yanga wametia nguvu na ataendelea kubaki kwenye maskani ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya kwamba wameweza kufanikiwa kuweza kumbakisha kwa ajili ya kuweza kumpa mkataba mpya. Hivyo mazungumzo yamekwenda vizuri. Taarifa za awali zilikuwa zikisema kwamba Gadiel Michael alikuwa akitaka kiasi cha milioni 60 ili aweze kusaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia taarifa ambazo zipo kuhusiana na klabu ya Yanga zinasema kwamba wachezaji wengi wazawa dau la kusajili ama dau la usajili wamejiwekea kwamba lisizidi shilingi milioni 30. Hivyo Gadiel Michael mwanzo alikuwa akisajiliwa kwa dau hilo la shilingi milioni 30, na ndipo akasema kwamba wamuongezee dau mpaka shilingi milioni 60 na kutokuishia kwenye ile dau ambalo wenyewe walikuwa wanalitoa la milioni 40 ili abaki ndani ya klabu ya Yanga. Lakini mazungumzo siku zote huwa hayakwamishi ama huwa hayashindikani. Watu wanapozungumza wawili basi mambo yanakuwaga mazuri zaidi. Kwa hiyo ni taarifa njema na taarifa nzuri kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa Yanga ambao walikuwa wanasema kwamba wambakize ama asaini mkataba mpya Yanga wamshawishi ili Gadiel Michael asiondoke Jangwani. Hatimaye wamefanikiwa. Hebu niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii na hiki ambacho umekisikia kuhusiana na Gadiel Michael pamoja na klabu ya Yanga. Ubakie na sisi na usubscribe ili taarifa hizi zikufikie popote pale ambapo utakuwepo.